الفلاح. حي على الفلاح.
Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah waj'alna min ibadika as-salihin mukhlisina mukhlasin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ibadallah, أوصيكم وأوصي نفسي مذنبة بتقوى الله. تقوا الإله العالمين فإنها عز وحرز في الدنيا والمرجع، فيها غنى الدارين فاستمسك بها والزم تنال ما تشتهي وتدع. Watu watakapoingizwa motoni, shida yao kubwa au tatizo lao kubwa ni elimu. Walidha qala alulama idha aradta dunya fa'alayka bililm. Wanachuoni wanasema ukitaka dunia fuata elimu, fuata unavyofundishwa, tekeleza unavyosikia. Wa idha aradta al-akhirah fa'alayka alilm. Ukitaka hivyo hivyo pepo ya Mwenyezi Mungu haikuja kiujinga ujinga, inakuja kwa kufuata elimu. Wa idha aradtahuma fa'alayka bililm. Ukitaka dunia, ukitaka kuishi kwa usalama duniani na upate akhera, uishi maisha bora duniani na siku ya mwisho ingie peponi, alaika bililm, lazima ufuate elimu. Wal ilm la yutika ba'dahu illa idha ataitahu kullahu. Elimu, sharti elimu haikupe nusu yake, isipokuwa wewe uende mzima mzima kwenye elimu, sio nusu nusu. Ukaenda nusu nusu katika elimu, lam yutika shay'a. Kwa elimu ukaenda mguu moja ndani na nje, hutapata chochote duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuteremshia Qur'an, mfumo ya dini yetu ya Uislamu. Alipoteremsha Qur'an akagawa Qur'ani vipande viwili au na kategori mbili. Akagawa Qur'ani, parti moja ya Qur'ani njo dini, njo dini yenyewe. Sasa ni parti gani ile dini? Njo inaitwa akhlaq, mwenendo au tabia, comportement. Na parti ya pili inaitwa atadayun. Parti ya pili inaitwa ni connection yako wewe na Mwenyezi Mungu. Tukitizama Qur'ani nzima, parti ya kwanza na njo akhlaq, Qur'ani nzima akhlaq inakuvrire 90% ya Qur'ani, na connection yako wewe na Mwenyezi Mungu inakuvrire ni 10%. Nini din? Ile akhlaq ni nini? Na hii tadayun, connection yako na Mwenyezi Mungu ni nini? Tukasema fulani ni mwenye ana dini, maana yake inamaanisha anatabikisha dini yake, anaishi walivyokuwa maswahaba. Kwa kuwa maswahaba walitabikisha dini yao, maana yake walienda 90%. Tukasema fulani mutadayin, tukasema fulani mashallah anachunga connection yake na Mwenyezi Mungu. Maana yake tunasema nini? Huyu 10% yake anakonserve vizuri. Nifuateni vizuri. Hii 90% na hii 10%, yoyote mwenye kuwa na 90% automatiquement anakuwa na 10%, anatotalize ça. Na yeyote ana 10% sio sharti akuwe na 90%. 10% ni nini?
Hii tushazungumzia dini ni comportement. Na 10% inabaki connexion ya mtu ni nini? Swala, swaumu, zakati, haji. Hizi ndio zinaitwa connexion ya kwako wewe na Mwenyezi Mungu. Ndio zinaitwa connexion, ni 10%. Maswahaba walipoelewa kama Qur'an inazungumziwa sana ni mambo ya akhlaqi, tabia na mwenendo. Mwenyezi Mungu alitutakia tuwe na mwenendo mzuri katika dunia ili tuishi kwa amani. Basi maswahaba walifanyia kazi mwenendo zaidi ya nini? Zaidi walijua akishafanyia kazi mwenendo, hii connection yao na Mwenyezi Mungu itakuwa ni automatic imeingia. Tofauti na sisi ndani ya Qur'an tunachukua almastur. Almastur ndio zile ma connexion. Tunachukua almastur, ile ma connexion ndio tunaishikilia kama dini, lakini kwenye dini iko hatuende huko. Maswahaba waliposhikilia 90% ndio dini, walifungua, walienda, walimiliki dunia, walitawala dunia nzima. Walitawala Europe 8 siècles. Ndio inaitwa Andalus. Andalus pour le moment ni Espagne, Portugal na un tiers ya France. 8 siècles Waislamu walitawala. Kwa nini? Walitumia dini. Hawakuwa na swali, waliswali, walikuwa wanatoa zaka, wanatoa zaka, wanafunga saumu, wanafunga saumu, lakini walikuwa na tarkize wapi? Mambo ya dini. Lakini turudi kwetu sisi leo tukachukua, kwa nini maswahaba kwanza walichukua dini zaidi? Walielewa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati, kitabu tunakuteremshia Muhammad ili waifahamu na kuifanyia kazi. 90%. Wakuja maswahaba wakaelewa Qur'ani, ikiwa kama Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani nzima ni ya kufanyia kazi, kufahamu vile vile na kuifanyia kazi na kuitabikisha. Wakifanyia kazi njoo ile 90% zaidi, wanajua ingine 10% itafuata automatiquement. Sasa wao waliishi vipi? 90% wakaitabikisha maisha yao. Wakasoma aya nyingine ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasema faqra'u ma tayassara min alquran. Wao wakachukua Qur'an kusoma, kuhifadhi mata. Mwenyezi Mungu anasema chukueni katika Qur'ani kiasi ya uwezo wenu, someni kiasi ya uwezo. Sasa sisi zama yetu tunaishi ni contraire, tunachukua mastur 10% ndio tunaitia valeur na 90% tunaiachilia, tunaipuzilia. Na ndio naona, angalia zama zetu zote victoire. Mimi kwanza nazaliwa sijasikia watu walienda ukasema mamusamiate za kwenda kupigana sijui fi sabilillah, sijaona victoire moja mimi kwanza nazaliwa. Maswahaba ghazwa zote walifanya 99% zote zilikuwa ni victoire, 99%. Mwingine atajiuliza ile 1% maana yake ilikuwa victoire. Ile ni entre parenthèses, ni maleso Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kupatia maswahaba kuonesha kama wakati mnapigana haiko nguvu zenu, ni Mwenyezi Mungu, madadi ya Mwenyezi Mungu ndio inawashukia. Haiko kwa kuwa mkiwa wengi ndio mtashinda. Mambo si ya wengi, si udogo. Mwenyezi Mungu anasema faqra ma tayassara min alquran. Sisi alhamdulillah zama yetu mahufadhul Quran. Nafikiri hata huku kwetu Kongo hatukose, kila komine kuna hafidhul Quran. Mahufadhul Quran chungu zima, wenye kusoma Qurani chungu zima. Tarawih yetu leo inazidi ya maswahaba. Swala zetu hata harami Maka, kwenye harami Maka watu wanaswali zaidi ya milioni 3. Yote yale haikuwa kwa maswahaba. Lakini Mtume anasema nini? Ghutha ka ghutha say. Aseme ili wakati mtakuwa ni wengi, lakini kama mapovu ya bahari. Kama mapovu ya bahari. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu tukishajua kama Uislamu ni mwenendo, comportement, nini itatufikisha kwa haya? Maswahaba nini pourquoi walifikia haya?
Kwa kuwa maswahaba hawakupuuzilia hata kitu ndogo katika society yao, na ndio society yao ukakuta wakakontrole ekonomi nzima. Ekonomi nzima zilikuwa kontrole na Uislamu, force ilikuwa kontrole na Uislamu. Donc empire ya Uislamu ikaenea mahali pote na kontrole ya kila kitu, kwa kuwa hawakupuzilia kitu kidogo. Sisi hapa mambo madogo, kila kitu sisi tunaona ni kidogo. Sisi tunachukulia swala, zakati, somo, haji ndio Uislamu. Ni 10%, ni connexion na ni lazima na haikugarantir paradis. Kadetara arrajul Abubakar fi masjid, Abu Lahab fi beti, Abu Lahab fi suqi. Unaweza kumwona mtu swala anaswali msikitini vipindi zote tano, ukamwona msikitini ni Saidina Abubakar kabisa, lakini wende ofisini kwake, wende kubiro yake, corruption, wizi, kuibia watu, ujanja, zina, pombe, sijue nini, mavazi anavaa, mavazi anavisha watoto zake, mke wake ni Abu Lahabi kabisa. Yeye na Abu Lahabi hakuna tofauti. Ndio tofauti yetu sisi na maswahaba. Sisi tuliacha, tunapuzilia mambo yenye kutufikisha, kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tizameni mambo anadhamini, mambo anadhamini pepo. Swala haijakugarantire paradis, lakini kuna mambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakugarantir a 100%, mia bil mia kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadithi ma rawahu Imam Ahmad bin Hanbal wal Hakim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adminu li sita, adminu li sita li anfusikum min anfusikum adminu lakum aljanna. Anasema angalia hapa njoo dhamana hii ni garanti na kuja swari kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munihifadhie mambo sita, mimi nitawagarantiri paradis, mimi nitawagarantiri pepo ya Mwenyezi Mungu. Katika mambo sita hata moja hakuna swalati ndani, hakuna zakati ndani, na zingine maibada sisi tunajua. Ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema usduku idha hadathtum, unaposema uwe mkweli, unaposema sema ukweli, hata kama unajua kama ile ukweli itakufikisha katika consequence, lakini ulitumia ukweli. Wa aufu idha wa'adtum, na tekelezeni ahadi. Mnapotoa ahadi, unapotoa promise, iwe ni ya Mwenyezi Mungu, iwe ni ya binadamu, iwe ya kiumbe yoyote, tekeleza ile promise. Jambo la pili, Mtume anakugarantire nayo pepo. Ya tatu, waaddu idha atmanantum, anasema na fikisheni, rudisheni amana za watu wanapowaaminia nyinyi. Mtu anapokuamini anakuletea amana yake, na hapa amana sio lazima iwe chose materiel peke yake, o pesa, sijue nini, kitu yoyote, iwe chose, iwe kitu materiel au hata maneno. Mtu alikuja kukueleza, kuomba kwako ushauri, anakuja kukuomba, anakuja kukueleza siri yake, kuhifadhi ile siri alikuletea. Na ya nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ghuddu absarakum, anasema fumbeni macho, fungeni macho. Hapa sisi tunajua kufunga macho ni kwa wanawake peke yake, sio kwa wanawake peke yake. Fungeni macho kwa kila kitu unajua kama haikuhusu mwenzako, jirani yako, Mwenyezi Mungu kamneemesha, funga macho, shukuru na ile Mwenyezi Mungu akupatia. Ndugu yako Mwenyezi Mungu kampatia promotion kwa kazi, shukuru Mungu, umshukuru, usimwangalie yeye kwa jicho mbaya wala kwa ubaya. Na hivyo hivyo kwa wanawake, macho mali yote ya kitu yote haramu, funga macho yako. Ya tano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wahfadhu furujakum, na hifadhi tupu zenu. Usiweke tupu yako isipokuwa kwa halal, usiweke tupu yako isipokuwa kwa mke wako halal. Na Mtume Muhammad anamalizia wakufu aidiakum, zuia mkono wako, zuia mkono wako kwa jambo lote la haramu, zuia mkono wako kumdhuru ndugu yako kwa hali yoyote, kwa fikra, kumdhuru kwa kumwaga damu, kumdhuru kwa kumupeleka kwa justice dhalim. Wewe unajua unamdhulumu, lakini unapeleka kwa justice. Jizuie na ile yote. Angalia mambo kama haya, Mtume anakugarantia 100% kuingia peponi. Swala haiko ndani, zakata iko ndani, juu ile ni connection na Mwenyezi Mungu. Unaweza kuona swali fil hadith kama Sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna rajula la yusalli 60 sana ma yuqbalu Allah ma yataqabbalu Allahu lahu salatan. Mtu anaweza kuwa anaswali maparasi, anaswali, anatoa zaka miaka yake yote, na anafunga saumu miaka zake zote, umri wake mzima yuko anafunga, na Mwenyezi Mungu hakumpokelea hata moja. Sasa tizama, hizi ni connection na hii ni akhlaq. Wakati yote mtu anaenda katika tabia njema, ndio tunapata kama Uislamu inapata kuendelea mbele.